Yameshatokea. Sasa haya ambayo tutayaongea hapa kabla hajaomba mwishoni ni mambo ambayo yatatokea, mambo 10 yatatokea kuanzia hapa. Nikimaliza kuongea tu yanaanza kutokea, maana yake anakuwa anasubiria maelekezo tu na ruhusa ya waliokuwa wanaomba. Mambo 10 mfululizo yatatokea. Kwa hiyo nimeandika hapa na utayaona waziwazi. Jambo la kwanza ambalo Mungu amelifunua kwenye maombi haya na amelisemea na amezungumza namna gani itakuwa ni picha ya mji wa Yeriko. Kwenye kitabu cha Yoshua kulikuwa na mji unaitwa mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ulikuwa ni mji wenye nguvu, wenye mfalme mwenye nguvu. Na walipokuwa wakitoka Misri wana wa Israeli, walipokaribia Yeriko, maandiko yanasema Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Au kufungwa kwa sababu ni utaratibu wao. Inaonekana kuna mikazo waliiongeza, kuna vitu walivyoongeza na sababu ilikuwepo. Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza iko kwenye skrini yako. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Sio kufungwa kidogo, unafungwa masaa matatu unafunguliwa, umefungwa kabisa, sema kabisa. Na sababu ipo hapo. Kwa sababu ya nani? Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Sababu ya msingi iliyosababisha mji ufungwe ambao mara zote ulikuwa kawaida ni nini? Huu mji wa Yeriko una rangi mojawapo kwenye hii bendera ya taifa. Huu mji, na ni hii niliyoishika. Wewe angalia vizuri, nimeishika hivi. Huu mji wa Yeriko una watu ambao ni wataalamu wa mambo ya rohoni. Walishaona kwamba kuna nyota inatokea na hii nyota ina nguvu, na piga huwa nyota hii itauchukua Yeriko. Sema nyota hii itauchukua Yeriko. Na atatokea, hakuna ambacho kimebadilika. Sasa kwa hiyo wale wataalamu wa mambo ya rohoni wakasema tukisubiri michakato ya kawaida, mambo haya labda pesa nini nini, njia zingine zote zitakwama. Cha kufanya tufunge mji ili asiingie mtu wala asitoke mji. Sasa wakati mji unapofungwa usahau kuna kuwa tayari kuna watu wanauendesha mji. Kwa hiyo manake wanaotaka kuingia wasiingie, wanaotaka kutoka wasitoke. Ninaongea hivi namna hii, ni hiyo ndo lugha ya Mungu. Kwa hiyo Yeriko wakafanya kitu mwezi Januari, wakafunga mji kabisa. Umenielewa? Wakafunga mji kabisa. Sasa ambacho walikosea kwenye kufunga mji, hawakufunga kwa sababu ni hekima yao, walifunga kwa sababu ya hofu. Na kuelekeza sasa, mji ulifungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, sio kwa sababu ni utaratibu. Kwa hiyo ukishaona mji unafungwa kwa sababu ya, sio kwa sababu ni utaratibu wao, unafungwa kwa hofu, wewe una uhakika huo mji umechukuliwa tayari. Nakwambia sasa uhalisia. Kwa hiyo mji umeshachukuliwa. Yaani kinachotokea ukifunga mji unaongeza muda, ila uzui mji kufanyaje? Kuchukuliwa. Mji umechukuliwa tayari. Yaani kiasi kwamba hata wahusika wenyewe wanajua mji umeshachukuliwa. Yaani hapo anachokifanya ni zile harakati za mfamaji. Hata mtu akidumbukia kwenye maji huwa hakubali kufa, atajaribu kushika hata mawimbi. Sijui umenielewa? Yaani haelewi kwamba mawimbi nayo ni maji, ila atashika hata wimbi ili limuokoe, lakini ndo anazama hivyo. Ndio maana utaona mikono inafanya namna hii, lakini mwisho wa siku wakufa anakufa na maji yanashinda. Sema amen. Hiki ndicho kitakachotokea. Kwa hiyo watu wa Yeriko walifunga mji, ila ni kwa sababu ya hofu ya wana wa Israeli. Yeriko nakwambia umeshaielewa, nimekugusia, nimekuonesha Yeriko. Lakini pia wana wa Israeli. Wana wa Israeli lazima unajua ni watu wenye agano na Mungu. Ni watu ambao Mungu amewapa. Sema Mungu amewapa. Wanawajua, wao wanajua kwa sababu mambo ya rohoni ni tofauti na ya mwilini. Haya. Kwa hiyo kama ilivyokuwa Yeriko, msaada utatokea mle mle ndani na ukuta utaanguka na yule anayepaswa kuuchukua mji atauchukua. Nakwambia atauchukua. Kibinadamu watu wanasema umefungwa kabisa. Kabisa, sema kabisa. Hilo limeshaisha. Safari ni kutafuta tu labda uungwaji wa mkono.
Ila nakwambia ila halijaisha. Ni asubuhi na mapema sana. Ndio kwanza ni saa 11 na mechi iko saa 9. Sema amen. Jambo la pili ambalo Mungu amesema kupitia maombi haya baada ya mfungo wa siku 64, amesema jambo hili ni sawa na mbio za Ahabu na Elia kwenye Wafalme wa Kwanza 18:43 hadi 46. Jambo lililojitokeza hilo la hiyo rangi niliyokuwa nimeigusa muda ule. Hilo jambo lililotokea ni sawa na Ahabu na nani? Na Elia kwenye Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 43 hadi 46. Ahabu alipewa taarifa ya ujio wa mvua na akaanza safari kabla ya Elia. Na kuanza tu safari alikuwa na vifaa na ubora wa safari kuliko Elia. Watu watashangaa Elia atakayempita Ahabu afanani. Narudia tena, watu watashangaa Elia atakayempita Ahabu kwa miundombinu na kwa kila kitu ambacho unakihitaji afanani. Kwa hiyo Ahabu ameanza mbio muda mrefu, ana vitu, ana kila kitu, resources ziko upande wake, lakini mstari wa 46 ni final. Kuna mkono wa Mungu ambao alikuwa anaukusanya huyu mtu ambaye hana vifaa, ila ana mkono wa Mungu. Na ikija kufika mwezi wa 7, nimesemaje? Rudia tena kwa sauti. Hii haina unabii. Mwezi wa ngapi? Mtamuona Elia akimpita Ahabu. Ndio atachukua nafasi ya Ahabu kuongoza watu kuingia Yezreeli. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Zinakwenda kuinuka pembe ndani ya mji uliofungwa. Zinakwenda kuinuka nini? Pembe ndani ya mji uliofungwa zitakazoanza kubomoa mji, ambazo zilikuwa na nia ya kuipata nafasi lakini zikawa zimewahiwa. Zilikuwa na nia ya kuipata nafasi lakini zikawa zimewahiwa. Ziko mle ndani pembe kibao. Kwa sababu anachosema Mungu ni kwamba walioanza mbio kabla ya wenzao nia yao ni kuenda minimum mpaka na 40 hivi, 40 na kitu, kuseti system ambayo watakuwa wanabadilishana wao kwa kutumia mji wa Yeriko wenye rangi niliyogusa kama mnakumbuka, basi rangi hii. Kwa hiyo watu wameshaseti, anatoka huyu anafuata huyu, anatoka huyu, huenda mpaka 2050. Na kuna watu mle ndani wana pembe, na watu wenye pembe wana malengo ya imani ya kiti. Watu wana ndoto zao, watu wana ndoto. Nimewahi kusikia mwanadamu mmoja anasema yeye ana ndoto, alikuwa tangu chini, elimu ya chini, ana ndoto arau sahi yake iwe kwenye kitu fulani. Mtu mmoja alisema alikuwa na ndoto kabisa. Sasa kama ambavyo mtu anaweza akawa na ndoto ya namna hiyo, kuna watu wana ndoto na bahati mbaya wamefungiwa mjini, wamefungiwa ndani ya mji. Sio kwamba walitolewa kwanza afu mji, wako ndani ya mji. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hawawezi kufanya fujo mapema, kwa sababu fujo za mapema zitawaharibia. Wanasubiria siku kama 60 hivi, sitaongea zaidi ya hiyo namba, siku kama 60 hivi kuelekea mwisho wa maamuzi, halafu utaanza kuona pembe zinabomoa ukuta wa Yeriko. Ziko pembe zaidi ya 3 mle ndani, zitajitokeza muda ukifika. Jambo la ngapi tunakwenda? La 4 la 5? La 4. Jambo la 4 ambalo litatokea ni jambo zuri tu la baraka, japo litaacha vilio kwa wasiotaka kulia. Jambo la 4, wataanza kuanguka ghafla walio nyuma ya aliyekimbia mbio binafsi kabla ya mchezo kuanza na kupulizwa, na itasababisha kupulizwa upya kwa kipenga. Wataanza kufa watu walio nyuma ya aliyeanza mbio binafsi, na itapelekea, kwa sababu watakuwa ni watu tegemeo waliokuwa na muimpawa, itapelekea mchezo uanze upya. Sitaongea sana.
Yakitokea ndo nitaelezea. Si unaelewa sasa? Ni kwamba hii ilikuwa na maana hii. Unabii hauna maneno mengi. Unabii una lugha chache. Mene mene tekeli na peresi. Atakayeelewa aelewa, asiyeelewa atajua mwenyewe. Unabii hauna maneno. Unabii una maneno kama haya: ajisifuye avahaye, avuaye asijisifu kama avahaye. Basi ndo unabii. Namba ngapi tunakwenda? Namba 5. Watu wa Babeli watajaribu kufanya upuuzi wa kukatiza uhai wa mtu tishio kwenye upande wa pili wa upinzani. Watu wa Babeli, watu wa Yeriko samani, watajaribu kufanya upuuzi, na uita upuuzi wa kumuondoa au kukatiza uhai wa mtu mwenye nguvu upande wa pili ambao wanashindana nao mwaka huu. Watajaribu kufanya, rudia tena neno nilotumia, upuuzi. Sijui kama upuuzi utakubali au utashindikana. Usipofanikiwa, bado kutofanikiwa kwake kutapelekea jambo la Mungu lizaliwe. Lakini pili, hata ukifanikiwa pia utaharibu zaidi, utasababisha washindwe kwa urahisi. Kwa hiyo sasa sijui wafanye kipi katika hayo. Waufanya wasiufanye, yote yatakuwa yale yale. Sasa sijui wafanye kipi. Narudia tena, upuuzi. Na mtu huyo ambaye watapanga upuuzi huo ni mtu ambaye wakati tunaanza mfungo hakutarajiwa kabisa kwamba angeweza kuwa kiongozi mwenye mamlaka upande ule wa pili. Ila sasa tayari yupo na ana misimamo yake mizito isiyosikiliza hili wala lile. Akiliendea jambo apewi hela, apewi chochote, asikilizi lolote. Yaani yeye ni kama nyati, akisharenga amerenga mpaka aondoke na wewe. Sasa kuna upuuzi wa watu wachache watajaribu kuleta mashauri ya kukatiza uhai wake. Hilo jambo likitokea litakuwa faida kinyume chao. Lisipotokea pia bado nguvu yake itakuwa sababu ya Yeriko kuanguka. Sitaongea zaidi. Sasa huo upuuzi tuendelee kuangalia kama utatokea au hautatokea. Vyote viwili, kutokea na kutotokea, kutakuwa na maana. Na maana ni moja tu, Yeriko itaanguka. Jambo la ngapi? Huu ni mwaka wa ajabu ambao pesa, yani rushwa, ongo zitapoteza maana kabisa. 2025 ni mwaka wa ajabu ambao rushwa, hongo, pesa, kununua watu, kufanya nini, havitafanya kazi kabisa. Ni mwaka wa ajabu. Mtu anakula hela yako na anakutosa. Mtu anakula hela yako na anakugeuka. Na Mungu akanikumbusha kitu kimoja kilitokea kwenye uchaguzi wa ndani wa CCM mwaka 2025. Watu walikuwa wameshiba, wamewezeshwa ili waweze kumuinua Lowassa, na wakawa hadi na wimbo ndani ya kikao, tuna imani na Lowassa, tuna imani na Lowassa. Kuna wenye mapenzi ya kawaida na kuna waliokula pesa, lakini jambo lilipogeuka hakuna aliyeendelea kuimba huo wimbo. Mwaka huu itakuwa hivi hivi. Nashangaa tena ule wimbo tena watu wataacha kuimba. Hakuna kinachowezekana. Yani ni kama unajua, yani ni kama vile Mungu anaseti kila kitu, halafu mambo yakitokea uwezo ukapingana na mkono wa Mungu, unakwenda na upepo wa Mungu. Kwa maana yake mioyo ya watu imekamatwa na Mungu 100 kwa 100. Hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna kitu cha kugeuza moyo wa mwanadamu. Jambo la ngapi tunakwenda? La saba. Kuongezeka nguvu kwa upinzani na kuinua shinikizo la ndani na litakalopelekea shinikizo la ndani la watu wa Yeriko kuhitaji mtu mwenye nguvu wa kuukabili upinzani. Kuongezeka nguvu kwa upinzani na kuinua shinikizo la ndani ya mji wa Yeriko kuhitaji mtu mwenye nguvu wa kuukabili upinzani. Hiyo wala sitaongea sana, tayari imekaa sawa. Upinzani utapata nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani ya hizi siku 90, yani Watu wataanza kusema sasa tukikaa hivi tunapigwa bao, hali ikienda hivi itakuwaje? Na unaweza usione, kuna watu wanasema hao wanaongea tu, hakuna kitakachotokea. Huwezi ukawashawishi wananchi. Inategemea wananchi wanashawishiwa Mungu akiwa amepita au hajapita. Bahati mbaya akiwa amepita Mungu hadi mawe yanaongea. Yesu alisema mkiwazuia hawa wasipige kelele, Mungu atainua nini? Kuna msimu unaitwa msimu wa mawe kupiga kelele, ndio huu 2025 ni msimu wa mawe. Watu waoga watakuwa majasiri, itakuwa ni ajabu sana. Watu ambao utarajii kabisa wangejihusisha na vitu fulani, utashangaa mtu anakuambia itafika mahali kifo kitakuwa kiogopi. Yaani mtu anasema kufa, bwana, hata hapo utakufa bwana. Yaani unashangaa watu kifo kinapoteza maana, hofu inapoteza maana, watu wanaamini kwenye wanachokiamini na wanakipigania. Sasa ikianza kutokea hali kama hii, nimekwambia ndani ya siku 90, watatu, wanne na watano, upinzani utapata nguvu sana na itawalazimu watu waangalie uhalisia. Jamani, mambo yakienda hivi, mbona mambo si mambo. Kwa hiyo itachochea pia kufunguliwa kwa mji wa Yeriko. Jambo la nane ni ishara ya kinabii iliyotokea Marekani kwa kushindwa kwa Democrats na kushinda kwa Republican. Alama ya kinabii, msimu mpya kwa kushindwa kwa Democrats na kushinda kwa Republican. Ishara ya unabii iliyotokea wapi? Marekani, ya kushindwa kwa Democrats na kushinda kwa watu gani? Republican. Yani kwa lugha nyepesi, kushindwa kwa Kamala Harris na kushinda kwa Donald Trump. Wale wanaofuatilia siasa wanafahamu ya kwamba hakukuwa na njia ya kibinadamu ya Democrats kuondolewa na Republican madarakani, yani hata ndotoni. Kwa nini? Kwa sababu za msingi. Vyombo vyote vya maamuzi vingi vilikuwa vimeshikiliwa na watu wa Democrats. Watu walikuwa wanafaidika na utawala wa Democrats hadi mahakama, kila kitu. Kwa sababu hata 2020 Trump alikuwa ameshinda, ila watu walichezea uchaguzi na ushahidi upo, lakini mahakamani hakupenya. Na baada ya hapo, maanake hiyo miaka mingine waliitumia kujijenga ili wasije wakaondoka kabisa. Kwa kukuwa na njia ya kibinadamu ya Democrat kumshinda Republican, ya Republican kumshinda Democrat. Lakini jambo lingine, vyombo vyote vya habari vyenye nguvu vya ndani na nje vilikuwa vimenunuliwa tayari kuwa upande wa Democrats. Yaani wenzetu wanaelewa umuhimu wa propaganda na umuhimu wa habari. Habari ndo zinazowafanya watu waone kitu kinaweza kaa kidogo, lakini kikakuzwa na habari. Kwa hiyo vyombo vyote vikubwa kama CNN na vingine vingi vingi vilikuwa vimechukuliwa tayari, vimelipwa, watu wote wamenunuliwa kwa ajili ya Democrat. Hakukuwa na airtime kwa ajili ya watu wa kina Trump na wengine, na kama likiletwa la Trump ni lile baya. Lakini Mungu alifanya kitu cha ajabu. Ni mwaka ambao Republican wameshinda hadi majimbo ambayo ni ya upinzani kabisa, eneo ambalo linajulikana ili huwa ni Democrat, wameshinda hadi huko. Kuna majimbo yanaitwa swing states, ni majimbo ambayo huwa hayaeleweki, anayejinadi vizuri ndo anayepata. Umenielewa ninachosema? Ikawa hivyo. Kulikuwa na attempt za kumuua Trump mbili za wazi, hizo ni za wazi. Moja ile ambayo alikoswa na risasi, ilipigwa risasi imemlenga, wakati risasi inatoka naye akapata wazo la kuinama, wazo sio alikuwepo, wazo ikachubua sikio. Lakini na ile mtu mmoja alikamatwa kwenye eneo la kucheza golf la Trump akiwa ameshapenya na silaha.
Lakini na nyingine nyingi ambazo zimemalizwa kimya kimya. Aina hii ya michezo ndio michezo ambayo pia inachezwa kwenye ardhi yetu. Kuna watu wanatafutwa kabisa kwa ajili ya Mungu ameniambia nikwambie kabisa, kuna watu wanatafutwa kuuawa kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa darubini za kishetani wanaonekana ni tishio, lakini mkono uliomtunza Trump ndio mkono utakaowatunza hao. Hakuna mtu anaweza akakatiza uhai wao. Mungu yule yule hajalala. Kwa hiyo sasa ndivyo itakavyotokea. Lakini Mungu akasema tena swala la Marekani na huku lina uwiano. Wakati nchi hii ina mtu mwenye msimamo, kule kulikuwa na mtu mwenye, na baada ya hapo kule na huku palikuwa panafanana, na ndivyo itakavyokuwa sasa. Umeelewa nilichosema? Haya. Kwa hiyo umeelewa mambo ya Marekani? Mambo.